Cheche imedhaminiwa na Makongo JWTZ High School.
Hii ni time ya E-News Cheche, na leo kwenye Cheche we got Bonge la Nyau, Nyau Loso. Nataka nikuchane kwamba Cheche iko powered na Makongo JWTZ High School, mtangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. So mitihani ya kujipima kujiunga na kidato cha kwanza inafanyika mwezi huu tarehe 23, yeah, kuanzia saa 2 asubuhi pale pale Makongo JWTZ. Ada ni nafuu sana, nafasi za bweni zipo kwa wasichana na wavulana, lakini pia shule iko Lugalo jeshini jijini Dar es Salaam. So fomu za kujiunga zinapatikana pale pale Makongo JWTZ High School. Unaweza ukapiga simu nambari 0715 315514 au ukapiga simu nambari 0754 390033 na ukapiga simu nambari 0784 315514. Makongo JWTZ ni suluhisho la elimu kwa wazazi. E bana, kwenye Cheche leo Bonge la Nyau lisha kusema kwamba yani yeye ametembea na mastaa wengi sana wa kike Bongo. Umeona eh? Sasa kama shabiki au mdau wa muziki wa Bongo Flava, una kitu gani cha kumshauri Bonge la Nyau? Mtaani watu wamezungumza kuhusiana na hii issue kupitia E-News Cheche.
Kwa sababu wapo ambao wanatembea na wasichana zaidi hata 300 na wananyamaza, umeona. Kwa hiyo yani hata vile kutembea na wanawake zaidi ya wangapi sijui nini. Yaani arekebishe kauli zake kwa sababu anaweza kama vile anajizibia kwa upande mwingine. Sababu sio jua hapa kuna leo leo kesho nini, umeona. Kwa hiyo mimi ushauri wangu yani aache tu hiyo tabia ya kuzungumzia sudi moja mbili, mara si ukatembea na nani mara na nani, umeona, kwa sababu hata akizungumza hivyo hapati faida au hamna kitu chochote ambacho anajiongezea yeye zaidi watu wakaanza kumsanifu ni moja mbili, sababu mapenzi hajaanzisha yeye.
Yaani akiwa anataka kiki anakuwa anataka kujiproud kusema kwamba mimi nimetembea na wasanii kibao Bongo Movie, sijui nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwanza hiyo yani ni kwa yani inaweza kusema kwamba yani anawadhalilisha kwanza wanawake. Tuache wasanii, ni wasanii tuache hao ni wasanii. Lakini kiupande wangu mimi naweza kusema kwamba yani anaweza kuwa hata anawadhalilisha wanawake.
Kwa hiyo kwa kifupi tu ningependa tu yani naongea kimoyoni, sijafurahia, sijapenda hata kidogo.
Wakati anaongea kauli zake nyingine awe anaangalia wanawake.
Anaangalia na wanawake kwanza kuambia hivyo. Sababu kuna wanawake wengine baadhi tunajiheshimu, tuna heshima zetu.
Unahisi kuongea hivyo kunaweza kukampotezea labda mashabiki wa kike?
Lazima tu tukaendelea kumsupport kwa sababu anavyoongea hivyo kauli yake sio nzuri. Hatumii kauli lugha nzuri kwa kuongea hivyo, afu anatusema vibaya si wanawake.
Kwa sababu we kama umetembea na wanawake wengi, hiyo ni ya kwenu nyinyi. Sasa kwa nini wewe unakuwa unaenda tena kujiproud huko kwa watu, unakuwa unajitolea misifa kibao kwamba mimi nimetembea na wasanii kibao, nimetembea na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Wewe kama umetembea nao ni kimpango wako, lakini wewe kusema kwamba eti sijui na kuanza kujisifia kwa watu mimi nimetembea na hawa na hawa na hawa na hawa. Yaani kiufupi sio nzuri.
Ana kielewa hicho kitu. Kwani wangapi tunatembea na wanaume ni moja mbili tatu, kila kusema tunatembea na wanaume watatu au wanne au watano. Umeona? Kwa hiyo ni sio kauli nzuri. Kwanza ni sifa binafsi.